Nchini Marekani, moja kati ya taarifa kubwa ni kutoka kwa rais wa 45 wa Marekani Donald Trump kupigwa risasi akiwa jukwani. Baada ya tukio hilo, FBI ilimtaja Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kuwa muhusika aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wanausalama. Crooks alikuwa akitokea Bethel Park huko Pennsylvania, karibu na saa moja kutoka mahali ambapo mkutano huo ulifanyika. Alikuwa mfuasi wa Republican aliyesajiliwa kulingana na rekodi za wapiga kura wa serikali, lakini kulingana na Reuters alipokuwa na umri wa miaka 17 alitoa mchango wa dola 15 kwa Act Blue, kamati ya kisiasa ambayo inachangia pesa kwa wanasiasa wa mrengo wa kushoto na wanakidemokrasia. Maafisa wa polisi walisema siku ya Jumamosi Crooks hakuwa na kitambulisho chochote kwenye eneo la tukio na ilibidi kutambuliwa kwa kutumia njia nyingine. Sababu haijatambuliwa, lakini mamlaka inachukulia tukio hilo kama jaribio la mauaji. Lakini mpaka hivi sasa Donald Trump anaendelea vyema na anawashukuru maafisa kwa kutekeleza sheria kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya nje ya kamati ya kitaifa ya Republican. Taarifa hiyo inasema anatarajia kuungana nanyi nyote huko Milwaukee tunapoendelea na kongamano letu la kumteua kuhudumu kama rais wa 47 wa Marekani. Akiwa mteule wa chama chetu, ataendelea maono yake ya Make America Great Again. Taarifa ya kampeni ya Trump na RNC imeeleza. Trump aliwashukuru maafisa wa kutekeleza sheria ya huduma ya siri kwa majibu yao ya haraka. Kikubwa zaidi, naomba nitoe salamu za rambirambi kwa familia ya mtu aliyekuwa kwenye mkutano hadhara aliyeuawa na pia kwa familia ya mtu mwingine aliyejeruhiwa vibaya. Ni jambo la ajabu kuwa kitendo cha aina hii kinaweza kutokea katika nchi yetu. Trump anaendelea kusema hakuna kinachojulikana kwa wakati huu kuhusu mpiga risasi ambaye sasa amekufa. Nilipigwa risasi na kupenya sehemu ya juu ya sikio langu la kulia. Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya kishindo ya milio na risasi. Mara akahisi risasi ikapasua kwenye ngozi kusababisha kutokwa na damu nyingi. Kwa hivyo nikagundua ni nini kilikuwa kinatokea. Mungu ibariki Marekani. Kupata taarifa nyingine nyingi za ndani ya nchi na nje ya nchi, tafadhali usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hadi wakati mwingine.